Hey, ni aje wasee Alberto Maisha States, nimekamuka hivi kwa place inaitwa Bloomington. Ni karibu na hii church by the way inaitwa, chikio jina hapa hivyo. Inajiita St. Luke's Lutheran Church. Sasa ni 5 p.m. Hii ni after work by the way. Kuna best yangu mmoja mazee ni Mkenya pia shupavu kabisa. Siwezi sema jina yake bado saa hii namuuliza kwanza. Yoga na run business ya landscape hapa hivi, landscaping hapa Minnesota. So kampuni yake inajiita, acha niwashow haraka haraka. Nimekam kumfanyia favor hivi, si favor ananilipa, ni job yani ile alikuwa na job ya nini, anataka nimdropie marocks fulani hivi. Juu mimi na truck big kuna story mob. Alafu ndio sasa to do nimpeleke ni dump kwa site fulani hivi. So nilikuwa job leo the whole day, job imeisha. Nikaacha nikama hapa hivi alafu ni msaidie na hizi job kidogo kidogo hivi ya kubeba marocks. So jina yake ya kampuni ndio hii by the way. Check it. Ndio inaitwa hivyo Asili Landscaping, Little Heaven on Earth. Namba ya simu ndio hiyo. So ndio hiyo ananiload hapa hivi saa hii. Akona hii inaitwa skid loader. Sijui kama mnaiona. Ni kama ka loader hivi ndogo hivi kiasi. Unaona ndio hiyo basi. Na baba hizo ma rocks hizo. Zinaitwa kama river rocks. Clean river rocks. Sasa ka wapi kuwe poa kabisa. Acha nizunguke hapa hivi. Muone poa. Sasa jita Asili, Asili. Hii ndio hii trailer yake. You do landscaping by the way, hiyo ndio job yake. Na ndio hizo ma tools. Ako na trailer ile landscaping. Ile inaitwa Mount Olive Rolling Egg. Ndio hizo basi cheki trailer. Na kila kitu hapa hivi, ma tools na kila kitu. Trailer inakaanga hivi by the way, ndani ni ya mbao. Alafu na kama hivi truck yangu ndio hapa hivi, niko kwa hii place inaitwa St. Luke's Lutheran Church. Chini mrecord hapa hivi uone akilini. Kampuni yake inaitwa Asili Landscaping. Landscapes. Little Heaven on Earth. Tuchukue na hii angle hapo basi. Na ni load hapa hivi. Rocks ndio hizi hapa kama kokoto hivi. Nimwambia dujo poa ndio tumpatie sifa ama vipi? Unaona? Hii ndio skid loader inaitwa Bobcat T450. Ni kitu ndogo ndogo hivi ya nini ya kama kudu job za haraka haraka. Inafaa ni buy yangu siku moja by the way. Unaona hivyo? Hizo ma crawling wheels. Main steer ni hiyo kitu ya mbele hapo juu, alafu ina roll roll over. Ni pro ni aje, naona anachukua hiyo mchanga poa kabisa. Ndio hiyo basi. Hivi ndio all nini dump truck. Mdogo mdogo.
So acha nikacheki kama ishajaza kwa sababu hizo rock zote mazee leo lazima tuchukue zote kabisa. Hii ni day 2 by the way. Jana pia niko job alafu nikakata few days off nikakam. Acha niangalie kaa imejaa.
Oh.
Bado kama siku kama 3 4 hivi alafu tujaze. Karibu kujaa wana kidogo tu imebaki hapa alafu tumalize story. Tuone kama atamaliza siku pengine. Leo ndio siku ya mwisho nitakuwa overload kidogo by the way, lakini itabidi juu tulikuwa hapa jana pia. Hii jana ni ile mazemuka niko job the whole day alafu nakamkumuokolea jioni. Si muokolea ati kama free, ile pia amelipwa, so ananikanja kama load moja 1 hour hivi kujaza kila kitu alafu na mimi ndo nalipia kila kitu alafu ananituma refund baadaye. Just work as a team mazee. Kama nina dump truck ama side dump ataka nimbebe kitu namletea. Kuna video moja sijui kwa Instagram nilimbringia mchanga moja kwa neighborhood fulani pia. So Asili, kama kuna unaishi Minneapolis hapa hivi unataka mambo yote ya landscaping, kama unataka kitu ya kusema labda akupandie manyasi ama kwa kitu kama garage uongeze extension vitu kama hizo. Anajua kila kitu. Msema mazee anaweza kama mchezo. Sijui kama sema jina yake. Wewe piga hiyo simu Asili, muulize Asili. Sijamuuliza kama atasema jina yake by the way, lakini atakwambia tu yeye mwenyewe. Unaona? So hapo hivyo lazima kuwa careful juu imejaa kabisa. Unaona vile imejaa, ina stick out kidogo. So nataka kudump kwa corner kabisa hapo. Corner hiyo moja hiyo box. Lazima tujaze kila kitu poa kabisa ndio kuwe fiti. Na baadhi mwaga.
Skid loader ni si mrefu sana, ni fupi, lakini inaweza do job pia. Hii ndio wase hutumia ku clean nice snow, by the way. Unaona hiyo kibucket hiyo? Kanyaga hivi kwa snow na sukuma tu snow yote kama imeenda kabisa kabisa. Koga hivyo. So ni nataka kujaza jaza kabisa ile tu spread out evenly, kuchukua hii load mzima. Karibu ni jaa, lakini kuna vile hey, tutamaliza kila kitu leo. Juu kesho, unajua kesho ni weekend bwana, hii ni Friday. So tutamaliza kila kitu before kesho basi. Naona vile nataka kuzipanga panga. Ni pro. Nishangaza. Huyu msee amekuwa pro sana na hii story. Na ameanza juzi juzi kaa 3 years hivi, by the way, si kitambo sana. So itakuwa noma. So lazima tu clean up hii parking lot. Hii ni parking lot, by the way. Kuna church hapo. So nimemove angle kidogo hapa hivi ndio tuone fiti. Na mnazi scoop hivyo. Alafu na try kui scoop up. Lazima tumalize kila kitu leo, by the way. Nitakuwa maybe almost overload. Nitakuwa kama 20 tons hivi. Lakini truck yangu capacity 20 tons. So angalia hii angle poa, nimekam karibu ndio muone hii angle. Ana try kudo pole pole. Nikakianza kwa machap chap ilikuwa tu boom boom boom, lakini sasa hivi una try ku spread out evenly. Unachika pima pima poa kabisa, make sure katikati, kando kando. Unaona? Hii burungu inaitwa Bobcat. Bobcat ndio iko manufactured hapa Minnesota, by the way. Very good for cleaning snow kwa nayo. Inaitwa Bobcat. Ni kama tu tiny front loader. Unaona itwangaje tiny, oh, itanga skid loader kitu kaa hiyo. So unaona? So same umfuate Alha huko hivyo, naona 19 tons. Hizi ni ma Instagram zangu za kitambo na YouTube. Siku hizi ni mambo ya Maisha States ama vipi? Unaona? Weather imeanza kuwa poa na manyasi imeanza kuwa green. So ile mvua ilinyesha juzi juzi mazee imesaidia ni aje. Kuna green vegetation sasa hivi tunaanza kuingia spring proper. Unaona? Video zitakaa poa sasa hivi kuanzia sasa hivi kwenda kwa future. Au sio? Sasa mazee wasee na tunamaliza maliza hapa hivi kidogo. Wacha basi ni kosho tu video kidogo hivi niwashow vile hii story inafanyikaga. Hiyo ni ita kama kuna time, kama nina time ambili aje na kama jioni sasa. Juu unajua akihire truck itakuwa domo, so tunabonga tu ile story yetu haraka haraka alafu tunaokoleana. Na kwanga hivyo business to business, unaona, ubeste to best. But ananilipa, si ati ni ile ni free, ni ubeste to best, lakini musa anytime azee akitaka any help. Sasa si tunaona baadaye basi. Hii ni video ndogo. Kuwa na weekend poa. Tunaona basi next week kama vipi? Sasa baadaye basi, wazi wazi. Peace, sijui kama una vidole. Baadaye, baadaye. Poa poa.